Wizara ya Elimu inaendelea kuwakazia kamba Wakenya wenye uzoefu wa kuendelea na wizi katika mitihani ama wa mitihani ya kitaifa. Kama njia mojawapo ya kuuzika uovu huo kwenye kaburi la sahau, Waziri wa Elimu Fred Matiang'i alitangaza mabadiliko muhimu kwenye kalenda ya mihula ya masomo. Mojawapo ni kupigwa marufuku mikusanyiko ya wazazi na watahiniwa kwa njia ya maombi au wazazi kuwatembelea watahiniwa muhula wa mwisho. Mwanahabari Frank Otieno ameandaa taarifa ambayo inayotupa takwimu ya visa vya wizi wa mtihani ya kidato cha nne humu nchini.
Shangwe na hoihoi zinazoonekana kila mara Wizara ya Elimu inapotangaza matokeo ya mitihani ya taifa KCSE na KCPE. Hali hii imeleta ushindani mkali miongoni mwa shule za humo nchini, shule za umma na za watu binafsi. Ushindani huo unaaminiwa kuchangia pakubwa wizi wa mitihani. Wizi na udanganyifu kwenye mitihani hiyo umechangiwa aidha na kile ambacho Waziri wa Elimu Fred Matiang'i anakiona kuwa ni ushirikiano baina ya wageni na watahiniwa kwenye msimu wa mitihani. Ndiposa waziri ametangaza mabadiliko muhimu kwenye mihula na jinsi walimu watakavyoendesha vipindi vyao kwenye mchakato huo wa kuhakikisha kwamba udanganyifu umemalizwa kabisa.
Our children, our teachers, our parents, you'd better prepare for exams. Yeah. Don't listen to stories. That monkey business that has been going on is just simply not going to happen. That's all I can say at the moment. You know, I have had scraps of information you collect, people thinking we don't mean what we are saying.
Wanafunzi wa vidato vya kwanza hadi tatu wameratibiwa kumaliza masomo na mitihani yao mapema muhula wa mwisho ili kuwapa fursa watahiniwa wa kidato cha nne kubaki shuleni kwenye mazingira shwari ya kuandika mitihani hiyo bila usumbufu. Mwenyekiti wa chama cha wakuu wa shule za sekondari John Awiti amesema kwamba hawana tatizo na mpangilio huo.
We are in support and we are part of the discussion that came up with the resolution that the cabinet secretary was reading for the media and the public yesterday.
Wakenya wametoa hisia mseto kutokana na pendekezo la kwamba ipo marufuku kuwatembelea wanafunzi muhula wa mwisho.
When it comes to day school, it will not work.
I support na msupport kabisa kwa sababu tumeona inaenda kuangamiza hiyo mambo ya uwizi wa mitihani.
Maombi inakuwa specifically unaombea exam. Sasa ukiomba kwa tamu ya pili, utakuwa unaombea watoto kusoma ama unaombea walimu wafundishe vizuri?
Takwimu za visa vya wizi wa mitihani humu nchini zimekuwa zikipanda na kushuka tangu mwaka 2008. Watahiniwa wapatao 1400 walifutiwa matokeo yao mwaka huo kutokana na udanganyifu. Idadi hiyo ikashuka japo kiduchu hadi watahiniwa 1171 wakafutiwa matokeo yao. Idadi hiyo ilishuka maradufu hadi watahiniwa 534 ambao waliangukiwa na shoka la kufutiwa matokeo yao mwaka 2010. Mwaka 2012 watahiniwa 1700 waliona heri kuiba kuliko kuvuna walichokipanda, na matokeo yake hawakuwa na matokeo. Mtindo huo umekuwa wa kawaida miongoni mwa watahiniwa, na ndiposa idadi ya watahiniwa 5101 waliofutiwa matokeo yao mwaka uliopita imempa msukumo Waziri Matiang'i kukaza kamba. Ni wangapi watakiuka masharti yaliyowekwa mwaka huu na kuendeleza wizi wa mitihani hiyo? Frank Otieno, KTN Leo. Na